Nimekuwa mtumishi wenu mwadilifu mwenye nidhamu ya kutosha mpaka leo hii tuko pamoja, na ndani ya kipindi chote tulichokuwa tumekuwa pamoja, ninaamini wote mnajua sina mawaa au sina kashfa, lakini ndani yangu mimi kuna mengi yamefanyika katika uongozi niliokuwa nausimamia. Ndugu zangu, mkoa wa Arusha ni mkoa mkubwa sana. Kuna sehemu unakwenda kwa kutumia siku nzima kutoka hapa kwenda Loliondo. Kuna mengi ambayo tumeyafanya mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuyafanya ya kutengeneza muamala mwema wa Waislamu walioko nje kandoni mwa makao makuu ya mkoa. Ukizungumzia Loliondo, Loliondo kulikuwa kuna changamoto nyingi za imani yetu hii, hasa kupitia baraza letu la Waislamu BAKWATA. Niseme kwamba yote mnaweza mkafanya, lakini kama imani yenu haijamlenga Mwenyezi Mungu au imani yenu iko katika kuiangalia dunia peke yake, hamwezi mkatoboa. Hata muwe mna mawazo makubwa ya kufanya maendeleo, naamini hamwezi kutoboa kama imani yenu haijakuwa pamoja katika kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Loliondo tumetengeneza muamala mzuri kwa Waislamu wa kule, kati ya sisi wa BAKWATA na wenzetu wa madhehebu ya Ansar Sunni. Sasa hivi sisi BAKWATA tuna uongozi na tuna wilaya inayojitambua kabisa, wilaya ya Ngorongoro yenye mamlaka na uongozi. Kama mnavyoona hapa kuna viongozi wametoka Loliondo. Tuna mengi tumeyafanya Loksali katika wilaya ya Monduli, mpaka tuliazimia tukafanya maulidi ya mkoa kwa ajili ya kujenga Uislamu wetu katika moja ya kata za wilaya ya Monduli. Tuna wilaya zetu ambazo zilikuwa nyuma kimaendeleo, tumeendelea kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, muelewe tu kwamba kuwatengeneza watu wakae pamoja waweze kuzungumza lugha moja sio kazi ndogo. Msimamishe mwenyekiti, msimamishe shekhe wa wilaya yote katika wilaya za mkoa wa Arusha kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu mwaka 2026, akuambie kama kuna wilaya ilikuwa na salama, lakini ndani ya uongozi wetu tumeweza kuziwezesha zile wilaya zimekaa kwa amani, kuanzia wilayani, kwenye kata mpaka kwenye misikiti. Tumetoa ule utaratibu mbaya wa zamani, uongozi unaweza kuondoka, uongozi wa mkoa wa msikiti ukapanda mpaka ngazi ya mkoa, lakini sasa tuna utaratibu mzuri, watu wanajitambua kwamba uongozi unakwenda kwa ngazi, ngazi ya msikiti inafuatiwa na ngazi ya kata, ngazi ya kata inakwenda kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wa kiuongozi
Naitwa Saidi Salim Njuki, ni nagombea, naomba kura zenu ili niwe mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Arusha. Mimi kipindi kilichopita nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA jiji la Arusha. Tumikia vizuri, tumefanya mambo mengi. Mimi na elimu yangu ni diploma. Mimi ni mzoefu katika masuala, mimi ni mwandishi wa habari wa professional. Na kwenye uandishi wa habari tunapiga, ukisoma uandishi wa habari unapiga mambo matano. Hapo kuna uandishi, kuna utangazaji, kuna marketing, kuna masuala ya mahusiano, yote haya tunapiga hapo. Lakini katika hili swala au katika hili swala ambalo limenileta mimi hapa, hii nafasi, chombo cha halmashauri chochote kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa, taifa, ndo msingi na ndo msingi wa maendeleo ya kitu chochote duniani, kwa sababu chombo hiki chombo cha halmashauri ndio kinatekeleza mipango yote ya baraza. Kwa hiyo ukifanya mchezo ukasema sasa wacha tu liende, basi itakuwa hali mbaya sana, na huenda tukawa tunakwama katika masuala ya miradi ya kiuchumi na kadhalika kwa muda mrefu. Tusimame katika kauli ya Mufti wa Tanzania Aliposema miaka kama 5-7 iliyopita, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, tujitambue. Na najua hapa wote tumeshajitambua. Tubadilike, naamini hapa wote tumeshabadilika. Tuache mazoea. Tuache nini? Mazoea. Tutakwenda mbele. Ni kwamba katika mbio za marathon huwa kunakuwa na kugawana na kuachiana vijiti. Raha ya mbio hizi ni kuachiana vijiti ili uweze kushinda kwa pamoja. Niwaambie, tuna mpango mingi, mipango iko mingi sana. Kwanza hebu tujiulize, mkoa wa Arusha kama BAKWATA, mkoa mzima tuna radio, tuna television. Why? Kwa nini? Kakanisa kadogo kadogo tu kana TV, kana television, kana radio. Hivi tumeshindwa kuwa na radio? Tumeshindwa kuwa. Hembu tusimame pale katika slogan ya mufti wetu wa Tanzania Dr. Bakar Mbwana katika kuhakikisha tumebadilika. Tuamini kwamba tumeshabadilika, sasa tuende kufanya nini? Mabadiliko ya kweli. Niwahakikishie katika hili hatutafanya mchezo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna ila wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Tuwe wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Si jambo la kufanya mzaha. Hili ni swala ambalo tunatakiwa tufanye kwa hakika kwa ajili ya mpango yetu ya mbele. Naombeni kura zenu, tutakuwa pamoja, ushirikiano ndo ngao zetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Upande wa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, nafasi waliogombea ni watu wawili, nafasi inahitaji mtu mmoja, na waliogombea ni Bwana Saidi Salim Njuki na Bwana Mohamed Juma Marawi. Matokeo: kura zilizopigwa kwa Bwana Saidi Salim Njuki ni 36, kura zilizoharibika ni 0, kura halali ni 13, kura ya zilizopigwa kwa Bwana Saidi Salim Njuki ni 36, kura zilizoharibika ni 0, kura halali ni 13, kura za hapana ni 23, na amepata asilimia 36 ya kura zilizopigwa. Namba 2, mgombea wa pili Bwana Mohamed Juma Marawi, kura zilizopigwa ni 36, kura zilizoharibika ni 0. Baada ya hapo sasa naomba niende kwa mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, jina tulilolipokea kutoka Baraza la Ulama ni jina moja lilogombea, na mgombea amekuwa ni Mwinjuma Abed Shemdoe. Kura zilizopigwa ni zile zile 36, kura zilizoharibika ni 0, kura halali alizopigiwa ni kura 34, kura za hapana ni 2, na kwa hivyo ameshinda uchaguzi huu kwa kupata asilimia 94 ya kura zilizopigwa. Na kwa hivyo ninayo heshima kumtangaza ndugu Mwinjuma Abed Shemdoe kuwa ndiye mjumbe aliyechaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha. Kura halali ni 23 zilizopigiwa, kura za hapana ni 13. Kwa hiyo ameshinda kwa asilimia 64 ya kura zilizopigwa. Kwa hiyo napenda kumtangaza ndugu Mohamed Juma Marawi kuwa ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Arusha. Tutaanza na wajumbe wa kamati ya JUAKITA mkoa. Waliogombea kama nilivyotangaza awali ni watu 8, Lakini nafasi zilizotakikana katika sekta hii ni nafasi 10. Utaratibu niliueleza ambao ungetupeleka watu kupungua kama hawatofika idadi inayozidi 50%. Ikiwa kuna mgombea ambaye amepata chini ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa, basi atakuwa ameondolewa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa chini ili baadaye tuweze kuomba kutangaza uchaguzi mpya kupata nafasi zilizobaki kujazia. Kura zilizopigwa ni kura 22. Kura zilizoharibika nitataja kwa kila mmoja namna kura zilizoharibika. Sasa kwa kuanza, naanza na Bi Mwantum Shabani
Kaoneka.
Kaoneka. Kwake kura zilizopigwa ni 22, kura zilizoharibika ni 4, kura halali ni 16, kura za hapana ni 2, na kwa hivyo amepata 73% ya kura zilizopigwa. Takbir. Anayefuata
Nafasi ya saba.
na kwa hivyo hiyo ni nafasi ya
Saba umefungana na mwenzie.
7. Sawa sawa, ni nafasi ya 7. Namba 2 Bi Khadija Isa Bano. Kwake kura zilizopigwa ni zile zile 22, zilizoharibika ni 4, kura halali ni 16, kura za hapana ni 2. Asilimia alizopata katika kura hizo ni 73, na pia amechukua wamefungana katika nafasi hiyo ya 7. Kwa hiyo wakifungana na kwa kuwa tuko wagombea kwa kuwa wako wagombea wanane, mmoja anachukua nafasi ya 8 au zote mbili, lakini moja inakuwa ni 8. Ni sawa sawa wataalamu. Tatu ni Bi Mwajuma Ali Wali Ali Wali, naomba hii rekebishwe.
Wali. Wali. Ali. Ndivyo vinavyoandikwa, kutamkwa na tamko wali.
Haya, kura zilizopigwa ni 22, kura 4 zimeharibika. Kura halali ni 17, kura ya hapana ni 1 kwa mama huyu. Kwa hiyo yeye amepata 77% ya kura zilizopigwa, na kwa hivyo anachukua nafasi ya 5. Halafu anayefuata ni Bi Habiba Ali Mselem. Kura zilizopigwa ni 22, kura 4 zimeharibika, 17 ndio kura halali, kura moja imeharibika. Pia amepata 77% ya kura zilizopigwa, na kwa kuwa wamefungana wawili, basi mojawapo wote nafasi ya 5, moja anakuwa nafasi ya 6. Namba anayefuata ni Bi Mwahija Salum Mkoma. Kura zilizopigwa kote kote ni 22, kura 4 zimeharibika, kura halali 18,
Hapana.
hapana ni 0, hakuna kura ya hapana, na asilimia alizopata ni 82 ya kura zilizopigwa. Anayefuata ni Bi Hawa Mohamed Mgaya, amepigiwa kura zilizopigwa 22, kura 4 zimeharibika, kura halali 18, hapana ni 0, hakuna kura ya hapana, na pia naye amepata kura asilimia 82 ya kura zilizopigwa. Anayefuata ni Bi Fauzia Mohamed Abdullah. Kura zilizopigwa ni 22, kura zilizoharibika ni 4, kura halali ni 18, Kura za hapana 0, na kwa hiyo pia amepata asilimia 82 ya kura zote zilizopigwa. Na kwa mwisho ni Bi Farida Khalfan Maseneka, imepigwa kwake kura 22, kura zilizoharibika ni 4, kura halali ni 18, kura ya hapana hakuna, na hivyo na yeye amepata asilimia 82 ya kura zilizopigwa. Kwa hiyo hawa wote wamefungana wakiwa ni wanne, na kwa hivyo tunasema hawa wamekuwa ni namba moja wamefungana, tunagawanya. Kwa hiyo tunakuja mpaka namba nilizozitaja zote tunapata namba 8. Kwa kipengele cha wagombea hawa, kwa kuwa hakuna mtu ameshuka asilimia 50 ya kura zilizopigwa, napenda kuwatangaza kwamba wote wamepita na wameshinda, na wote hawa watakuwa ni viongozi wetu wa JUAKITA na katika kamati ya mkoa wa Arusha. Nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya mkoa, wajumbe wa halmashauri ya mkoa, nafasi zilikuwa ni 11 zilizogombewa. Katika nafasi hii tulihitaji watu 10. Natangaza kuanzia nafasi ya mwisho kuja kwenye nafasi ya juu kadri ya ushindi. Namba 11 ni Bwana Hussein Athmani Salum. Kura zilizopigwa ni 33, zilizoharibika ni 0. Kura zilizopigiwa yeye ni kura 15, kura zilizoharibika ni 18.
Sawa, nakuja hapa asilimia.
Kura sio zilizoharibika, kura za
Kura za hapana.
hapana 18, na asilimia sasa ni 45 ya kura zilizopigwa. Anaofuata ni namba 10 Semvua Amiri Msemo, kura zilizopigwa ni 33, zilizoharibika ni 0, kura halali ni 31, kura za hapana ni 2, asilimia alizopata ni 94 ya kura zilizopigwa.
Abdurrahman.
Anayefuata ni Abdurrahmani Mohamed, kura zilizopigwa 33, zilizoharibika 0, kura halali alizopigiwa ni 32, kura ya hapana ni 1. Kwa hiyo amepata asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Anayefuatia ni Ali Idi Ninga, kura zilizopigwa 33, zilizoharibika 0, kura halali alizopigiwa ni 32, iliyoharibika ni 1, naye ikapata asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Anayefuatia ni Bwana Bakari Rahibu Msangi, kura zilizopigwa ni 33, kura zilizoharibika ni 0, kura alizopigiwa za halali ni 32, kura za hapana 1, na asilimia alizopata pia ni 97 ya kura zilizopigwa. Kwa hiyo hao wote wamefungana, na mtu wa nne ambaye wamefungana pia Bwana Hamis Ramadhani Puza, kura 33 zilizopigwa, kura zilizoharibika ni 0, kura za halali alizopatiwa ni 32, na kura iliyoharibika iliyomkataa ni 1, na kwa hiyo amepata pia asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Kwa hivyo hawa wote wamefungana kwa pamoja. Tunaendelea. Anayefuata ni Bwana Mohamed Salim Ndaro, kura zilizopigwa ni 33, zilizoharibika 0, kura halali alizopigiwa ni 33, kura ya hapana ni 0, na amepata asilimia 100 ya kura zilizopigwa. Naam. Bwana Mustafa Ali Hemedi, kura zilizopigwa kwake ni 30, kwa ujumla ni 33, zilizoharibika ni hakuna. Kura 33 ndizo alizopigwa, ndio kura halali alizopata, Na zilizomkataa ni sifuri, hakuna kura iliyomkataa. Pia naye amepata kura zote kwa 100%. Anayefuata ni Bwana Nasor Salim Bukheti, kura zilizopigwa ni 33, zilizoharibika ni sifuri, alizopata kura halali ni 33 na kura ya hapana ni sifuri, na kwa hiyo naye amepata 100% ya kura zilizopigwa. Anayefuatia ni ndugu Saidi Hassan Bora Uzima amepata kura 33, kura zilizoharibika sifuri, kura halali alizopigiwa ni 33 na kura ya hapana ni sifuri, naye pia amepata ushindi kwa 100%. Allahu Akbar. Na mwisho ni Bwana Salum Abdallah Sevingi, kura zilizopigwa kwake ni 33, kura zilizoharibika ni sifuri, kura alizopigiwa halali ni 33, kura za hapana ni sifuri, pia hakuna kura iliyomkataa, na kwa hivyo naye amepata ushindi wa 100% ya kura zilizopigwa. Kwa hivyo naomba kuwatangaza namba Bwana Abdurrahman Mohamed, Bwana Ali Idi Ninga, Bwana Bakari Rahibu Msangi, Bwana Hamisi Ramadhani Puza, Bwana Mohamed Salim Daro, Mustafa Ali Hemedi, Nasr Salim Bukheti na Saidi Hassan Bora Uzima na Bwana Salum Abdallah Sevingi na Semvua Amiri Msemo kuwa ni wajumbe 10 waliochaguliwa kuwa wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Arusha, na kwa hiyo wote wameshinda na ndio watakuwa viongozi wetu. Kwa hiyo niwaombe wasimame kwa heshima na taadhima ili tuweze kuwatambua. Sasa vyeti vyao si viko hapa. Kwa hiyo shekha anasoma vyeti, tuje hapa tuchukue vyeti vyetu. Tusubiri kidogo, tusubiri hapo tukae, alafu niwaite kwanza wajumbe wa baraza la mashekhe. Takbir, takbir! Baraza la mashekhe. Baraza la mashekhe walitakiwa kuwa watu 9, lakini majina tuliyopokea kutoka baraza la ulama ni majina 7, na kura zilizopigwa ni kama ifuatavyo. Naanza na Bwana Hussein Suleiman Aufi.
Aufi.
Kwake kura zilizopigwa kwa ujumla ni 36, kura zilizoharibika ni sifuri, kura halali alizopigiwa ni 34, kura zilizomkataa ni 2, na kwa hivyo yeye amepata 94% ya kura zilizopigwa. Anayefuata, na nitangaze kwa ujumla, wanaofuata wote wamepata asilimia zinazofanana. Nianze na Bwana Omar Abdallah Saidi, kura zilizopigwa ni 36, kura zilizoharibika ni 1, na kura halali ni 35 alizopigiwa, kura ya hapana hakuna, 97% ndiye ameshinda kwa 97% ya kura zilizopigwa. Anayefuata ni Bwana Mahmud Salim, zimepigwa kura kwa ujumla 36, iliyoharibika ni kura 1, kura halali alizopigiwa 35, zilizo za hapana hakuna, na ameshinda kwa 97% ya kura zilizopigwa.
Saidi Juma.
Anayefuata ni ndugu Saidi Juma Makamba, kura zilizopigwa ni 36, kura moja ndio imeharibika, kura 35 ndizo alizopigiwa kama kura halali, kura ili ya hapana hakuna, asilimia alizoshinda ni 97 ya kura zilizopigwa. Anayefuata ni Bwana Athmani Juma Luuchu, 36 ni kura zilizopigwa kwa ujumla, kura iliyoharibika ni 1, Kura 35 ndizo kura halali alizopata. Kura za hapana hakuna, ameshinda kwa asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Anayefuatia ni Bwana Hamisi Kasim Mwadago, kura zilizopigwa ni 36, kura iliyoharibika ni moja, 35 ndizo kura halali alizopigiwa, kura za hapana hakuna, na ameshinda kwa asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Na mwisho ni Bwana Abubakari Muhammad, kura zilizopigwa kwa ujumla ni 36, kura iliyoharibika ni moja, na kura 35 ndio kura halali alizopigiwa, na kura ya hapana hakuna, naye ameshinda kwa asilimia 97 ya kura zilizopigwa. Kwa hivyo nawaomba niliwataja wasimame, na naomba kutangaza kwamba watu wote saba waliogombea baraza la mashehe wamepita juu ya asilimia zinazotakiwa na wao wote wamechaguliwa kuwa viongozi wa baraza la mashehe mkoa wa Arusha, na ndio watakaokuwa ni viongozi wetu.
Takbir. Uongozi unatoka kwa Mungu. Ukiona umepata si kwa ujanja wako, bali ni lile andiko la Mungu alilokuandikia leo upate limetimia. Ndio sababu katika chaguzi kama za siasa watu huziendea mbio, wakamwaga pesa, wakatoa rushwa, lakini wakaishia kupoteza mapesa yao tu na vyeo wasipate, kwa sababu mipango yao, mizengwe yao ya kupata hicho cheo haikwenda sambamba na matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wamekosa. Kwa hivyo sote sisi ni washindi. Tulikuwa tunajenga jengo moja la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kati yetu atafanya kosa kubwa mtu leo na siku za baadaye akijiona kwamba yeye ameshinda. Hukushinda. Lakini kubwa kuliko yote tutakosea yule ambaye leo hakupata, tukimuona kwamba ameshindwa. Tukiwa na mawazo sampuli namna hiyo, tutakuwa tumeshindwa sisi sote, kwa sababu tunachukulia uchaguzi kama vile ni vita. Kumbe si vita. Sote ni Waislamu, ni watoto wa baraza hili. Kila mmoja ana haki katika hili baraza, wala hakuna mwenye hati miliki ya hili baraza. Muda wa kwamba sote ni Waislamu, linatuhusu. Sasa wewe uliopata usimdharau aliyekosa, lakini na wewe ambaye umekosa huna sababu ya kumchukia aliyepata. Ni andiko la Mungu, ni andiko la Mungu, pengine wakati wako bado. Na si kila unachokikosa kwamba ni balaa kwako. Wakati mwingine ukikosa ndio kheri.
Baada ya hapo sasa tunakwenda kwenye baraza la mashehe. Baraza la mashehe tayari.
Tumeshataja tayari.
Tunaenda kwenye nani?
Ni kuwaita tu kuwatumikia moja kwa moja tayari.
Tumemaliza. Kwa hiyo nadhani tumemaliza matangazo ya ushindi wa uchaguzi na namna ilivyotokea. Naomba sasa tuje kwenye zoezi la kupokea hati za ushindi wa vyeti ili tuweze kukamilisha shughuli yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdurrafiu Jafari Bwanika, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mteule wa Mufti wa Tanzania, na kwa sasa nipo Arusha leo tarehe 16 mwezi wa 8 2026, muda huu wa jioni ambapo tayari nimemaliza kusimamia uchaguzi wa BAKWATA mkoa wa Arusha. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zoezi limekwenda vizuri kama tulivyotarajia, na wajumbe walihudhuria kwa asilimia kubwa na kura zimepigwa kwa salama na amani. Kwa sasa hivi nimemaliza kutangaza matokeo ya viongozi waliopatikana Na namshukuru alhamdulillah, viongozi waliopatikana wamepatikana kwa uwazi kabisa na uchaguzi umekuwa ni wa amani ya kutosha. Na hivi ninavyozungumza, baada ya kutangaza matokeo, basi ndio wajumbe wote waliomaliza kupiga kura wako wanapata chakula, na kwa kweli hakuna rabsha yoyote iliyojitokeza isipokuwa tu shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Wote wamemwombea dua baada ya uchaguzi na kumtaka Mwenyezi Mungu amshike mkono katika kuendeleza gurudumu hili la kuwaongoza Waislamu. Kwa mimi natamka kwamba uchaguzi umekwenda salama na amani na wamepatikana viongozi ambao inaonekana waumini wamechagua viongozi ambao wana imani nao na wataleta tija katika maendeleo ya mkoa wa Arusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Juma Marawi, ni mwenyeji wa Kilimanjaro lakini makazi yangu yako Arusha. Nimekuwa katika nafasi za uongozi ikiwepo hii nafasi ya mwenyekiti wa BAKWATA, nikianzia na kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Arusha mjini mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Mwaka 2020 nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkoa, na leo hii nimekuja kugombea tena kupitia utaratibu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwa na vipindi vitano vitano vya uchaguzi. Kila baada ya miaka mitano tunafanya uchaguzi,
Sawa, tuambie sasa idhini hiyo uliopewa na Waislamu utaenda kuitumiaje katika kuwatumikia?
kwa sababu kuna mambo ambayo nimeshayaanzisha. Kuna miradi ambayo tumeifungua ambayo iko njiani kufanyiwa kazi. Tuna mradi wa ujenzi wa Njiro Complex ambao ni mradi wa kujenga vitega uchumi vikiwepo hotels, shule, maduka, banks, maduka haya ya supermarket na miradi mingine midogo midogo. Na hapa katika eneo letu la shule hapa Bondeni tuna maeneo ambayo yako wazi ambayo tayari tumeshaingia mikataba na baadhi ya nchi za Kiarabu. Tuna mpango wa kujenga shule ya kujifunza sanaa za mikono. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo toka nimeingia katika madaraka ya kuiongoza BAKWATA kwa hii miaka mitano ni vitu ambavyo tumekuwa tunavifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kifupi, kuanzia mwaka ujao 2027 miradi yote itakuwa iko kazi, itakuwa iko tayari kuanzishwa katika eneo letu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Mwinjuma Abedi Shemdoe, mjumbe wa halmashauri kuu mteule kwa sasa. Kimsingi naenda kuwatetea Waislamu, lakini pia kuendeleza miradi ambayo tumeshaipokea kutoka kwa katibu mkuu, ina thamani ya bilioni 72. Kwa hiyo kazi yangu sasa ni kuhakikisha tunavuka kutoka kwenye hatua tulio nayo kwenda kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili kile tulichokikusudia na chenyewe kiende kikatimie kwa idhini yake Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Ali Athman Nasoro, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Arusha. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuliyofikia ya kukamilisha uchaguzi wetu wa mkoa wa BAKWATA wa mwaka 2026 na Mwenyezi Mungu kuujalia uchaguzi huu kukamilika kwa salama na amani. Kwa kweli sio uwezo wetu isipokuwa ni neema na baraka na rehema ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini pia hatuna budi kumtakia wingi wa rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahali zake mpaka siku ya Kiyama.
Nitoe shukurani pia kwa wajumbe wa wote wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa mkoa wa Arusha kwa ushiriki wao madhubuti na thabiti kabisa kuhakikisha mahudhurio yamekuwa makubwa ya zaidi ya asilimia 90. Lakini pia niwashukuru kwa kushiriki uchaguzi, kuchagua viongozi ambao sisi tunaamini wataenda kuitumikia dini yetu ya Uislamu, wataenda kuitumikia jamii yetu ya Wanaarusha na Watanzania kwa ujumla. Wataenda kutoa mchango kwenye dini na kwenye jamii inayotuzunguka kwa sababu Uislamu ni pamoja na jamii yetu. Lakini pia tumshukuru msimamizi wetu wa uchaguzi, Sheikh Abdurrafiu Banika Jafar, kwa miongozo thabiti aliyochukua kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu, ambayo imesababisha au imechagiza uchaguzi huu kufanyika na kukamilika kwa salama na kwa amani. Hakukuwa na malalamiko wala mgogoro wowote. Pale palipokuwa panahitaji ufafanuzi ametoa vizuri. Mungu ambariki sana. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana na wasaidizi wote wake wote wa BAKWATA makao makuu ambao wametuletea miongozo thabiti kabisa ya kikatiba na kanuni ambao leo hii imetufikisha katika tamati ya uchaguzi wa mkoa. Tunaliombea baraza letu la Waislamu wa Tanzania kwa ngazi ya taifa kuwa na uchaguzi bora kwa ngazi zilizobaki za kitaifa na hatimaye mkutano mkuu wa taifa. Lakini pia tunaombea maulidi yetu ya taifa yanayokuja yawe na salama na amani. Tunaombea viongozi wetu wa nchi ambao wao ndio sababu ya sisi kuona utulivu huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Makamu wa kwanza wa Rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambao wao wanaiongoza serikali yenye utulivu uliotufanya sisi kufikia hatua ya leo ya kufanya uchaguzi wetu kwa salama na amani. Mungu awabariki sana. Lakini pia bila kumsahau mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mungu amlipe kila la kheri na ampe salama na amani yeye na wasaidizi wake.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.